Mheshimiwa Nassor Omar, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza niipongeze serikali kwa kutupatia watumishi 20 kwa mwaka wa fedha 21/22, watumishi 20, watatu kituo cha afya Karumwa na wanne kituo cha afya Nyang'wale. Swali, kwa mwaka huu wa fedha 22/23, kutokana na upungufu ulioko katika vituo vyetu vya Nyang'wale ambavyo sasa hivi wilaya hiyo imekuwa na mfumuko mkubwa wa madini na watu wengi wamejazana katika wilaya hiyo, huduma bado inahitajika sana kwenye kituo cha afya kama vile wilaya. Je, serikali iko tayari kutuongezea watumishi kwa mwaka wa fedha 22/23? Lakini la pili, naipongeza serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha nyingi katika sekta ya afya na kuweza kukamilisha zahanati zaidi ya 10 ambazo tunatarajia kuzifungua hivi karibuni. Je, serikali imejipanga vipi kutupatia vifaa tiba na watumishi ili tuweze kuanzisha huduma katika zahanati hizo 10?
Majibu Mheshimiwa Festo Dugange, Naibu Waziri TAMISEMI.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nassor Hussein Amar, mbunge wa jimbo la Nyang'wale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipokee pongezi zake nyingi kwa serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo imefanyika katika sekta ya afya, lakini nimhakikishie katika mwaka huu wa fedha 2021/22 kuna vibali vya ajira ambavyo vitatolewa ili kuajiri watumishi kwenda kupunguza upungufu wa watumishi katika vituo vyetu vya afya kote nchini, vikiwepo vituo vya afya katika halmashauri na jimbo hili la Nyang'wale. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, jimbo la Nyang'wale katika vituo hivi vitapewa kipaumbele katika ajira inayokuja ili kuhakikisha tunapeleka watumishi katika maeneo hayo. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba tumeendelea kujenga vituo vingi katika mamlaka serikali za mitaa na serikali imeshafanya tathmini. Tuna jumla ya vituo 1073 ambavyo tunatarajia ifikapo Juni mwaka huu vitakuwa vimekamilika na vitahitaji vifaa tiba, vitahitaji watumishi, na tathmini imeshafanyika na maandalizi ya kupata vifaa tiba hivyo na watumishi imeshafanyika. Kwa hiyo iliyobakia ni swala la utekelezaji. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge na waheshimiwa wabunge wote kwamba vituo vyetu ambavyo vinaendelea kujengwa tayari tathmini inajulikana na kazi ya kupeleka watumishi na vifaa tiba itakwenda kwa awamu kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.